Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tukiingia katika mwezi 13 leo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuko katika kumi la maghfira. Tatu, kumi la maghfira, mwezi 13 wa Ramadhani, tuko katika kumi la maghfira, kumi la pili. Tuko katika mlango wa arkanu saum, nguzo za saum. Arruknu fi lugha, arruknu katika lugha, juz'u shay'i wa janibuhu al-aqwa. Nini rukni katika lugha? Anasema ni sehemu ya kitu au fungu la kitu, wa janibuhu al-aqwa, na ni upande wake pembezoni mwake ambao ilikuwa ina nguvu. Waljamu, na hiyo ruknu wingi wake inaitwa arkan. Nguzo moja nyingi, nguzo nyingi zinaitwa arkan. Nguzo moja inaitwa arruknu, nyingi zinaitwa arkan. Wa fil istilahi, na katika istilahi mpatano wa watu wa fiqhi, ma yaqumu ni kile ambacho husimama bihi kwa kitu kama hicho, dhalika shay'u, kitu hicho. Wa fil istilahi, na katika istilahi mpatano wa watu wa fiqhi, ma arukni kitu gani? Na katika mpatano wa watu wa fiqhi ni katika mpatano wa watu wa fiqhi, ma ni kitu ambacho yaqumu bihi, kinasimama kwa kitu kama hicho, dhalika shay'u, kitu hicho, au juz'u shay, au fungu la kitu, alladhi ambalo yatawaqafu wujudu alayhi, kusimama kupatikana kwake, alayhi, kwa kitu kama hicho. Waruknu shay'i, na nguzo ya kitu, ma ni kitu ambacho bihi, kwa kitu hicho, yatimu, kinatimia, wa huwa dakhilun fi, na ile nguzo ndio imo ndani ya kile kitu. Haya mambo ya kifiqhi, karukuu, kama kurukuu, wasujudi na sida, fi salati, sababu sida ni nguzo na rukuu inaitwa ni nguzo, lakini swala haisihi pasina sida, swala haisihi pasina ya rukuu. Kikosekana zile rukuu zilizowekwa na sida zilizowekwa, ikakosekana moja tu, basi huwa haijasihi ile swala. Sasa ndio akasema hapa wa ruknu shay'i, na kitu na nguzo ya kitu, maana kile ambacho bihi, kwa kitu kama hicho, yatimu, hutimia, wa huwa dakhilun fi, nayo nguzo imo ndani ya kile kitu. Karukuu, kama rukuu, wasujudi na sida, fi swala, katika swala. Walijabi walqabuli fi zawaji, kama ijabu na kabuli katika zawaji, katika ndoa. Ijabu ni ile anayosema ule wali kwamba nimekuozesha binti yangu fulana ta binti fulani kwa mahari kadhaa. Walqabuli, na yule mume naye anaitikia qad qabiltu, kwa ufupi tu nimekubali kumuoa fulani kwa mahari kadhaa. Ndio ijabi, walqabuli na qabuli. Fala tatimu salatu, wala haitimii sala illa birukui wasujudi, ila kwa rukuu na sijda. Wala yaqau zawaju illa bilijabi walqabul, wala ndoa haikubaliki, haisihi ikahesabika kwamba imetuka imekubalika ila ipatikane ijabu wa qabul. Tayib, wasaumu yatakawanu min thalathati arkan, na hii saum funga inakuwa inatokana na vitu vitatu. La yataatta wujuduhu illa biha, haimkiniki kupatikana kuweko kwake hiyo saum mpaka vipatikane vitu vitatu. Hiya navyo asaimu, mwenye kufunga, wania, na nia, watajannubul mubtilati, na kujiepusha na mambo yenye kuibatilisha ile swala.
Rudi tena, arkanu saumu, nguzo za saum. Arruknu fi lugha, arruknu katika lugha, juz'u shay'i ni fungu la kitu, wajanibuhu alaqwa, na upande wake ambao ulikuwa kwenye nguvu ndio inaitwa nguzo. Pande kama kwa jengo pembeni kule kuna nguzo, ndio inaitwa ruknu, nguzo. Waljamu arkani, na wingi wake inaitwa ni nguzo. Nguzo moja inaitwa ruknu, nguzo nyingi zinaitwa arkan. Wa fil istilahi, na katika istilahi mpatano wa watu wa fiqh, ma ni kitu ambacho yaqumu bihi dhalika shay, husimama kwa kitu kama hichi, dhalika shay, kitu hicho. Yani mfano atapiga au juz'u shay'i, au fungu la kitu, alladhi, kitu ambacho yatawaqafu wujudu alayhi, usimama ushangalia maana kupatikana kwake juu ya kitu kama hicho. Atapiga mfano alafu wa ruknu shay'i, na nguzo ya kitu, ma ni kitu ambacho ni nguzo ambayo, wa ruknu shay, na nguzo ya kitu, ma ni ile ambayo, yani nguzo ambayo, bihi, kwa nguzo kama hiyo, yatimu, hutimia kile kitu, wa huwa dakhilun fihi, na ile nguzo huwa imo ndani ya kile kitu, karukui, kama kurukuu, wasujudi, na sida, fi salati, ndani ya swala, waliijabi walqabuli, na kama ijabu na kabuli, fi zawaji, katika zawaji. Fala tatimu salatu, basi haitimu swala, illa birukui wasujudi, ila kwa rukuu na sida. Kikosekana rukuu moja tu au sida moja tu, swala haijatimia, haisihi. Wala yaqau zawaju illa bilijabi walqabuli, wala zawaji ndoa haisihi mpaka ipatikane ijabu na kabuli. Ijabu inatoka kwa bwana wali, sema nimekuozesha wewe fulana bintu fulani kwa mahari kadhaa. Ndio yule bwana anaozeshwa bwana harusi atasema ndo kabuli, atasema nimekubali kumuoa fulana bintu fulani kwa mahari kadhaa. Ndio ijabu, ndio hivyo, hizo ni nguzo hizo. Wasaumu, na saumu, yatakawanu huwa min thalathati arkan, kutokana na nguzo tatu. La yataatta wujuduhu illa biha, haimkiniki kuwekwa kwake ile saum ila kwa nguzo hizo tatu. Hiya nazo aswaibu, mwenye kufunga, wa nia, na nia, watajannubul mubtilati, na kujiepusha na mambo yenye kubatilisha saumu. Wa yuqalu lahu, na husema hiyo yenye kubatilisha saumu, alimsaku, kujizuilia mtu, au alkafu an umurin, au kujizuia mtu na mambo. Sayati bayanuha, mambo yenyewe yanakuja ubainifu wake. Hadhihi thalathatu al-umur, haya mambo matatu, hiya ma yatakawanu minha as-sawm, ndiyo ambayo inapatikana inakuwa ma ni yale ambayo yatakawanu minha as-sawm, inakuwa kutokana na mambo hayo saum, saum ndio inakamilika. Naam. Ruknu al-awwalu as-saim. Sasa nastaja hizo nguzo. Nguzo ya kwanza ni mwenye kufunga. Nguzo ya kwanza ni mwenye kufunga. Tayib. Kuna vitu naviacha vitashughulisha watu na kwenda mbele. Nasema ruknu thani an-niyya, nguzo ya pili ni nia. Waniyatu ruknu min arkani siyami, na nia ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za saum. Biijma'i almadhahib alarba'ati, kwa ijma'i ya madhehebu manne. Madhehebu manne yani dhehebu la Imamu al-A'zam, Imamu Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit, na Imamu Malik bin Anas, na Imamu Shafi Muhammad bin Idris, na Imamu Ahmad bin Hanbali radhiyallahu anhum wardahum, kwa ijmai kwamba nia katika madhehebu haya manne ya saumu ni lazima ipatikane. Mwenye kufunga lazima hana budi kutia nia. Ittafaqu ala wujubi nia, wameafikiana madhehebu haya manne kwamba wujubu nia ni lazima. Wakhtalafu fi waqtiha wa kayfiyatiha, lakini wamekhtalifiana katika wakati wake ule nia kutiwa na namna gani ile nia. Walam yakul ahadun min alulamai, hakuna aliyesema yote katika wanazuoni biadami Hakuna ati ikosekane kwamba si wajibu kutia nia katika somo, hakuna mwanachuoni ulisema. Fa innahum mujma'una ala anna niyya wajibatun fi sawm, hakika wao ni wenye kukusanya au mujma'un ambao ni wenye kukusanywa ala anna nia, kwamba nia wajibatu fi sawm, ni wajibu katika somo. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa neno la Mtume sallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si lingine amali hizi zinakwenda kwa nia. Wa innama, na hakika si lingine, likulli imri'in ma nawa, ana kila mtu lile ambalo amelinuilia. Kiwa hujanuilia, mafuhumu yake kwamba huna kitu. Manake hii lam ya kumiliki hii, likulli mri'in, ana kila mtu, ma nawa, lile alilolinuilia. Kwa hivyo ukiwa hujanuilia huna kitu, ndio mafuhumu yake. Mantuku imetamkwa kwamba ana kila mtu alionuilia, ikiwa hujanuilia huna kitu. Fasaumu lahu nia, basi saumu inayo nia, wa zakatu laha nia, na zaka inayo nia, wal hajju lahu nia, na hija inayo nia, wasalatu laha nia, na swala pia inayo nia, wa hakadha. Basi na hivi hivi sairul ibadat, ibada zote zinahitaji nia. Wale wanaoambia wenzi wao kwamba hakuna kutia nia katika swala hizi somu, wakiona watu wanatoa sauti wananuia na wetu, wanaona wanafanya upuzi. Mtume sallam nia ya hija alinuia saa akatoa sauti, kisha akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Alitia nia sana, waitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, akatamka. Ndio Imamu Shafi akachukua hapo kiasi hiyo kwamba ikiwa kwenye hija akatoa sauti katamka Mtume sana katika kutia nia, basi na ibada nyingine pia sunna kutamka. Imam Shafi kafanya ni sunna. Nia mahaluha alqalbu, nia mahala pake moyoni, lakini kutamka katamka Mtume katika nia hija. Kwa hivyo Imam Shafi akachukua kiasi kwamba katika kutamka nia za swala ni sunna, na kwamba ulimi unasaidia moyo. Yaweza kuwa moyo na fikra nyingine, lakini kule katika kutamka ule moyo ukazinduka, ukafuata kumbe nakwenda siko. Na kinachozingatiwa ni cha moyoni. Lao umenuia usalli fardha dhuhuri, kumbe mwenyewe moyoni mwako umetiania kwamba unaswali alasiri. Sasa ishikwe kauli yako, lishikwe la moyoni, itashikwa la moyoni. Sasa ikiwa unaswali alasiri, basi sala yako sawa sawa, na kwa moyoni umepitisha alasiri. Ikiwa unaswali adhuhuri, lakini moyoni unaswali adhuhuri, lakini kwenye mdomo, kwenye ulimi ukatamka alasiri, lakini kumbe unaswali adhuhuri, itakuwa haisi. Kinachozingatiwa kinachopita moyoni, lakini ulimi unasaidia moyo. Ndio katika dhehebu la Imam Shafi kiweka kutamka nia katika swala ni sunna. Sasa kuna watu hakuna kunia, hakuna chochote. Fuata tu wewe kwamba hakuna kunia, alafu tizame siku ya kufufuliwa kama utakuwa una kitu katika amali zako. Ni wewe mwenyewe na amali yako, si na mtu mwingine, labda kuna makindano, kushindana wewe na mwingine siku ya Kiyama. Ni wewe mwenyewe na amali zako, kwamba unaona kwamba ufanye ibada bila kutia nia, sawa, lakini ujue innamal a'malu binniyati, ndio maneno ya Mtume sallama, hakika amali zina nia. Basi haya maneno yametokea wapi? Haya maneno yametokea ulama. Ujue wewe namna gani kunuia. Unaweza kunuia, unajua kunuia wewe? Unajua kunuia bila kusomeshwa? Lazima ufuate mafundisho kutoka kwa ulama. Hawa ulama ndio warathatul anbiya. Sasa kusema yametokea wapi? Mtume kanuia. Mtume kanuia kwenye hija kama hivyo nilivyotaja. Sasa na vingine basi ulama wamechukua kiasi. Sana Imam Ali bin Abi Talib anasema walishai ala shay maqais wa ashbahu, kitu kwa kitu na vipimo na kufananishwa. Ni kama hivyo katika nia. Mtume sana kanuia katika hija na katika na katamka, basi na ibada nyingine zimechukuliwa kiasi kwa Imam Shafi'i radhiallahu anhu kwamba kunuia kwa sauti, kutoa sauti mtu akajisikia nini anachokinuilia. Kwa hivyo fasaumu lahu nia. Kwa hivyo saumu na nia, wa zakatu laha nia, zaka pia inatakiwa nia. Ukitoa tu zaka hivi bila hujatoa nia, hujatia nia, zaka yako haikusihi, lazima utie nia. Na ikiwa ni zaka ya faradhi, basi ni sadaka yako faradhi ni kama ni zaka.
Nuilia na umjulishe unayempa kwamba hii ni zaka, ajue ni fungu lake, haki yake. Na yeye atapata kukuombea dua, sio utoe ili akuombee dua. Mjulishe hii ni zaka, ajue kwamba ni haki yake, sio kwamba labda unamsaidia, ni fungu lake. Sasa wewe ni lazima ulitoe umpe mwenyewe. Sema kama zakatul fitri, mwambie hii zaka yangu ya fitri. Ukimtiania mwenyewe inaitwa nawaitu anatasaddaqa sadaqatal mafruda, au naitwa anatasaddaqa zakatal fitri. Namna hivi utie nia huku unatoa, na nia zote kutane na kitendo. So utie nia huko kisha ndo ikutane na kitendo. Sasa ukiwa unamwakilisha mtu, pale wakati wa kumwakilisha unatia nia kisha na kumwakilisha tena, yeye akienda katoa huko wakati wote, basi haihitajiki tena nia. Lau utamwakilisha na nia, itabidi utamjulisha kwamba mimi nakuwakilisha na kutia nia. Tayib. Walisalati laha nia, na sala pia na nia. Utoki kwako nyumbani ukaja kufika msikitini, Allahu akbar, kwa sababu mwenyewe kwani sijui kama nimekusudia kusali. Ndio mkusudia kusali, ile inaitwa azma, umeazimia tu bwana. Wa idha azamta fatawakkal ala Allah, Mwenyezi Mungu anatuambia azma kitu mbali, azma na kutia nia ni kitu mbali. Na nia, ibada inapambanukana na ada kwa sababu ya nia. Ibada inahitaji nia, ada haitaki nia. Ada ni haya mambo ya mtu anajifanyia tu kidesturi, haya haihitaji nia, lakini ibada inataka nia. Kwa hivyo wale wanaowasumbua wenzi wao wakawaambia hizi swala hazihitaji nia, mujue watu hao wanawapoteza watu, na mwachukulie hadhari sana. Hao ni watu ni mahasidi, watawapoteza na amali zenu, mujue kuinuka habaa manthura, una kitu utakuja kuambiwa kwani huna habari wewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema innamal a'malu binniyati, kisha inakuwaje tena wewe usinuie au lifahamu nini nia? Kisha anza kumtafuta aliyosema maneno hayo kwamba nia si lazima wala hakuja nayo Mtume sallam, usimuone. Naam, wa hakadha sairu ibadati, na hivi basi ibada zote zinahitaji nia. Kuna ibada zote zinahitaji, kuna ibada nyingine hazihitaji nia, kama adhana, salamu kumtolea mtu, sasa hazihitaji nia hizi, moja kwa moja tunapatikana thawabu. Viko vitu vimevuliwa, mustathnati vimevuliwa. Tayib, wakati ibtidai niyati fi sawm. Sasa wakati wa kuanza nia katika somo wakati gani? Aniyatu wajibatu fi sawm, nia ni wajibu katika somo. Wayajibu istihdaruha fi alqalbi, na ni wajibu mtu kuhudhurisha nia katika moyo wake. Wastahabu, na inapendekezwa, maana ni sunna, an yatalaffadha biha lisan, bil lisan, kutamka hiyo nia, kuitamka kwa hiyo nia, bil lisan, kwa ulimi mtu atamke. Naam. Naam, wa mahallu niyati biittifaqi alfuqahai wa fi kulli mawdhi'in alqalbu wujuban, pahala pa nia kwa itifaki ya ulama wa kifiqhi ni pahala pake ni moyoni, tena ni wajibu, lazima nia ipite moyoni. Hii itifaki alfuqaha. Wala takfi bilisani qat'an, wala itoshi tu kutamka kwa ulimi, kumbe moyoni haipiti, haisihi. Wala yushtaratu talaffudhu biha qat'an, wala haikuwekwa sharti kutamka kwa nia qat'an, kwamba sharti lazima utamke. Kwa hujatamka hakuna tabu, lakini moyoni yapite yale matamko yaliyokusudiwa kupita moyoni. Kwa sababu gani anasema lakini yustahabu inda aljumhuri, yustahabu inda aljumhuri, napendekezwa kwa jumhuri ulama atalaffudhu biha, kuitamka hiyo nia, limusaadati alqalbi ala istihdariha, kwa ajili ya kusaidia moyo kuihudhurisha hiyo nia. Ukitamka basi moyo unahudhurisha nao moyo kuhudhurisha ile nia. Liyakuna nutqu aunan ala tadhakkuri, ili iwe ile kutamka ndiyo msaada juu ya kukumbuka kuitaja ile nia. Naam. Waqarrara, limethibita jamii kwa yote, annahu in khalafa lafdhuhu niyatahu, in khalafa lafdhuhu niyatahu falillatu biniyati fil qalbi. Sasa tamko lake ikihalifu nia yake, nini kitakachozingatiwa? Mazingatio yale yaliyopita moyoni, kama ulivyotanguliza. Wewe unatamka kitu kingine, lakini moyoni kuna mengine.
Yatakayoshikwa na Mungu ni yale yaliyopita moyoni. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anaweza kuwa anasema kitu lakini moyoni ana fikra nyingine. Ndio unaweza kumhesabu mtu anakosea, anafanya makosa, kumbe moyoni anafika anatamka sawa, lakini Mungu anashika moyoni. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna Allah, katika hadithi Mwenyezi Mungu Mtume sana tuambia inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila alwanikum, haangalii miili yenu wala haangalii rangi zenu, lakini yanzuru ila qulubikum, anaangalia katika nyoyo zenu, anachukua amali zenu ndani ya nyoyo zenu, kuzingatia nini makusudio ya nyoyo zenu na nia zenu. Tayib. Kwa hivyo fayustahabu inda alhanafiya washafiiya walhanabila atalaffudh biha. Madhehebu matatu haya, dhehebu la Imam Abu Hanifa, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbali radhiyallahu anhum, kwao inapendekezwa mtu kutamka nia. Illa anna almadhhaba inda alhanabila, kuna madhhabu ndani ya madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbali annahu yustahabu talaffudh biha sirran, inapendekezwa kuitamka ile nia lakini kwa siri, sio kwa kutoa sauti. Kama sisi dhehebu la Imam Shafi, kuna imamu asaweza kusema nawaitu sauma ghadin. Kwa hivyo kwetu hakuna ubaya. Ndio maana ukasikia mpaka kwenye maredio imewekwa, inawasaidia wangapi wana habari hawajui, alafu unasema haifai bid'a. Watu wangapi hawajui kwamba hizi somo zinahitaji nia, lakini ukishakusikia kwenye redio, ukisikia kwenye vyombo vya habari, kwenye TV nini, unajua la, kumbe somo inahitaji nia. Wewe leo unaambia mtu hakuna kunuia. Naam. Wa inda almalikia, na kwa dhehebu la Imam Malik, yajuzu talaffudhu binia, inajuzu kutamka mtu kwa nia. Wal aula tarku talaffudhi biha fi salati au ghairiha, lakini katika dhehebu la Imam Malik ilo bora ni kuacha kutamka kwa hiyo nia katika swala na ibada nyingine, sio kwa swala, kuacha, lakini moyoni lazima ipite kutamka. Lakini inajuzu kwa dhehebu la Imam Malik kutamka nia, lakini kuacha kwake ni bora, asitamke mtu manake, lakini moyoni ipitishwe. Tayib. Illa lilmuwaswisina, ila kwa wale watu walikuwa wana wasiwasi, wameonjwa na Mwenyezi Mungu, wana mtihani, wana mambo ya wasiwasi. Fa innahu mandubun dafa lilwaswasati, hakika kwao ni sunna kwa sababu ya kuondosha wasiwasi, watamke nia. Tayib. Inda al-Imam Shafi wa yadkhulu waqtuha inda ghurubi shams. Naam, kwa hivyo yustahabu an yatalafadha biha bilisani inda al-Imam Shafi, inasuniwa kuitamka ile nia kwa ulimi kwa dhehebu la Imam Shafi. Wa yadkhulu waqtuha, na unaingia wakati wake ile nia, min ghurubi shamsi, toka kuchwa jua. Fa bimujarradi ma taghrubu shamsu, kwa mujarrad, kwa usafi, kwa kutakata, maana kule kuchwa kwa jua, jua limeshazama lote. Ay yaumin min ayami Ramadhan, kwa siku yoyote katika miongoni mwa siku za Ramadhani. Yadkhulu waqtu nia, unaingia wakati wa nia. Wala takfi qabla alghurubi inda jamii, haitoshelezi kutia nia kabla ya jua halijazama kwa madhehebu yote. Haiwezekani jua halijazama utie nia kwa ajili ya kesho, haisihi. Naam. Qad sahha, anasema imesihi anil Imam Shafi'i rahimahullah, kutoka kwake Imam Shafi'i Mwenyezi Mungu amrahamu, annahu kana yatalaffadhu binnia, alikuwa akitamka nia. Imamun adhimun huyu, mwanachuoni mkubwa, kwa kitamka nia. Qala Ibn Muqri, amesema Ibn Muqri maneno haya. Pia anasema katika kitabu chake fi kitabi al-Mujam, akhbarana Ibn Khuzaima hadathana ar-Rabi' qala kana ash-Shafi'i idha arada an yadkhula fi salati qala bismillah muwajjihan li baiti llahi muadiyan li fardi llahi azza wa jalla Allahu akbar. Namna hivyo akinuia Imam Shafi akitoa sauti, ndio maana huyu akaanza kusimulia hivi Ar-Rabi katika wanafunzi wa Imam Shafi wakubwa. Tayib.
Walakin tasihu baada alghurubi, lakini nia nasihi mtu akitia baada ya jua kuzama. Hata wa in lam yuftir saim, yuftiri saim, hata wa in lam yuftiri saim, hata kama ule mwenye kufunga mwenye kutia nia akahajafungua. Wewe umefunga leo, imefika magharibi hujafungua kinywa, yani hujafungua maadhini, ukatia nia kesho kabisa, nawaitu sawma ghadin fardhu shahri Ramadan lillahi ta'ala, nawaitu sawma ghadin fardhu shahri Ramadan lillahi ta'ala. Kwa ufupi tu ukatia nia hivyo, vipi na bado hujafungua kinywa, imesihi maadamu jua limeshazama, ukatia nia imesihi. Sio lazima kwamba ufungue kinywa kisha tu ndio utie nia, yasihi. Lilokuwa litakiwa usiunganishe tu leo kwa hujaftari tena ukiendelea kutaka kufunga na kesho, hapo haisihi, haram. Fasihu an yanwiya sawmu al-yawm al-qadim, inasihi kunuia kwa siku ambayo inakuja mbele. Wa in lam yuftir baada, hata kama hajaftiri, min sawmin, kutokana na saumu hadha al-yawm, ya hii leo alikuwa nayo. Talama anna shamsa qad gharabat, itakapokuwa kwamba jua limezama, wa anna al-laila qad dakhal, na usiku umeingia. Wa hadha huwa waqtu dukhuli niyati fi sawm, fi siyami, na huu ndio wakati wa kuingia nia kwa saumu. Waqad jarat al-aadatu, imepita desturi, alana, hivi sasa, fi baadhi al-amakini, katika baadhi ya miji, anna an-nasa yudhakkiruna bin-niyya, watu wanakumbusha ile nia, lisiyami, kwa ajili ya watu kufunga, ima baada al-iftari, ima baada ya kufungua kinywa, wa qabla salati al-maghribi, na kabla salati al-maghrib, au baada salati al-maghrib, au baada sala al-maghrib. Fayaqulu al-imamu lilmamumin, imamu atawaambia maamumin, aqidu niyata sawm, haya fungeni nia ya saumu. Watu tena pale na wetu sama qali anadai. Na hii ada hii ipo Hadhramut, wakimaliza kusali magharibi nasema maneno hayo, wakimaliza kusali sala ya isha nasema maneno hayo, wakimaliza kusali sala ya tarawih wanasema maneno hayo. Sisi hapa tunanuizishana sa mtu anasema moja, nawaitu sawma ghadin an ada fardhu Ramadan hadhi sana lillahi ta'ala, hadhi sana imanan wa ihtisaban liwajhi llahi alkarim azza wa jal. Bas tosha, wala kuna ubaya wote, bali utapata thawabu. Mengine mtu mwingine kasema sema do, nimekumbuka huyu kanikumbusha basi hivi, utapata thawabu kumkumbusha mwenzio. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwa hivyo hakuna ubaya, usikae ukapiga kelele haifai haifai, dalili haifai huna, basi tu haifai haifai. Kuna watu mahodari sana kukosoa watu na kila kitu kukipangua ndani ya sheria, yeye hoja yake kila kitu kiwe kimetoka ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi. Utapata wapi mambo hayo? Lazima mengine yatoke kwa maimamu. Huwezi kwenda na Uislamu wako kwa Qur'ani tu na hadithi moja kwa moja, hata siku moja ufiki pala, utakwama tu. Kwa hivyo imekuta ni desturi baadhi ya miji inafanya hivyo. Lamu nakumbuka saa 5 anaingia mtu msikitini Masjidi Riyadha, anaanza kunuiza watu, kisha naadhini na wetu kwenye bomba. Wameweka ulama, wamejua ina faida. Kuna watu wengine mitaani kwa da hawajui kama kuna kunuia, wakisikia ile ndio wanapata kujua, ala, kumbe hesabu inahitaji nia, wana nini, na wao wanaitikia. Jambo dogo ni thawabu kubwa, amefanya khairi kubwa. Leo sisi tunakatazana, hakuna kutia nia. Basi huyu anayekataza wenziwe huyu, siku ya kiyama akae tayari, hawa watu lazima watamzungukia tu, awe tayari kupokea malalamiko ya hawa watu kuwapotezea ibada zao ambazo wamezifanya bila nia. Anasema nia, kwani nia si inatosha tu kutoka nyumbani huko kufika msituni umepiga tu takbira Allahu Akbar. Mtume hakunuia kamwe, ndio wanavyosema wenyewe. Hivyo Muislamu kuwa na hadhari, hii saumu inahitaji nia hii. Haya, kwa hivyo huwa anasema aqidu niyata saum litadhkiri nasi binia, kwa ajili ya kukumbusha watu nia, hata yanuha, mpaka nao kila mmoja anuie. Wa hadha amrun mustahsanun wa jamilun, ni jambo limefanywa kwa zuri, tena ni zuri, linapendeza, takiwa watu wafanye hivi. Idh al-insanu rubbama yanshaghilu fima ba'd wa yansa nia, huenda mtu akashughulika na jambo kisha baadaye akaja kasahau kutia nia. Falamma yudhakkiru biha halan, wakati anakumbushwa yule anayekumbusha ile hala baada al-ghurubi, falamma yudhakkaru biha, wakati anakumbushwa kwa ile nia halan baada al-ghurubi, pale tu baada jua kuchwa tu, ima kabla Ima kabla swala au baada salati au baada sala al-maghrib, fa innahu yatadhakkaruha, atakumbuka, wastahdhiruha fi hinihi, na yeye atahudhurisha nia yake pale pale bila kuchelewa. Utajua nitie nia kabisa, sije nikaghafilika hapo mbele nikasema nitanuia baadaye kisha nikasahau. Atatia nia hapo hapo. Ndio kwenye misikiti yetu utakuta watu washafungua kinywa, alafu mtu ananuisha, mmoja ananuiza zile na waitu samahani, na watoto wakiinukia wanajua kumbe somo inahitaji nia, wanainukia. Sasa leo ikiwa kimya, ndio hiyo misikiti ambayo watu wanapoteza watu, wanaambia kuna nia. Watoto wanaingia wanakula tende, wanatoka hawasikii chochote kama kuna nia, na wanainukia mpaka nao, alafu wanafika wakati wanafunga bila nia. Ukimwambia kuna nia, anasema tokea lini kitu hicho? Hajawahi kukisikia, kwa sababu kaingia kwenye misikiti hao wajomba. Sasa kuna wakati intihai nia fi siyami alfardhi, kuna wakati unapokomia ile nia katika saumu ya fardhi. Hii tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ila hadrati nabi sayyidina wa maulana Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi kirami. Al-Fatiha.